Zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yaani Azam alikuwa anapigwa 10. Ila sasa tuseme kwa sababu Mwenyezi Mungu wote tunamuomba, wamepunguziwa magoli. Ila ule moto ule uliowaka leo ule, yoyote atakayekuja pale ajue kabisa kwamba moto unaendelea kuwaka. Tulipoanzia ndio tutapomalizia makombe yote. Labda mapinduzi kule tutawaachia, ila mengine yote tunakusanya. Sina mengi ya kuongea, nimetoka Dar es Salaam kwa sababu ya mechi hii.
Acha bwana.
Hakika
Wapinzani wengine kesho Simba na Singida.
hata tukicheza bila forward tunapiga tu. Umeelewa? Sisi hatujasajili kwa sababu ya kusema tunasajili kwa sababu sisi tunaboresha timu.
Kikosi mboresha.
Kikosi kinaonekana uwanjani pale. Anatoka mtu anaingia mtu. Kuna mtu pale anaitwa Zua Zua hajaingia pale. Umeelewa? Tumemweka kiporo tu. Sasa waambie ndugu zetu wajiondoe kesho. Umesikia? Ndugu zetu wale tunaoka mtaa mmoja kule Kariakoo wajiondoe.
Nani anazungumzia?
Madunduka bwana, mbona wana jina zuri? Wanaitwa madunduka. Yaani kitu kikubwa ambacho ndani hamna kitu. Naondoka, sina mengi ya kuongea.
Wape ujumbe wao.
Ujumbe wangu mimi naomba kwamba kesho wasijiondoe washinde. Iladi kwamba aonekane nani amesajili vizuri.
Ili Jumapili mkutane.
Jumapili manake moto uje kuwaka hapa. Tutauliza wanataka kikosi cha kwanza kilichocheza na Kaizer Chiefs au kikosi cha pili? Umenielewa vizuri? Sisi anatoka moto anaingia moto. Nadhani umeona. Hatuna maneno mengi.
Bwana Aziz Ki kaanzia pale pale alipoishia msimu.
Aziz Ki mwamba wa Gadugu. Yule mwamba alikusanya kijiji kama watu 6 hivi. Hapo yule kipa akamwangalia na akaona kumbe mchekea tu. Sina mengi, naondoka zangu hapa.
Tumalize hii. Bwana sasa kesho Simba na Singida unataka nani apite? Mchague mmoja.
Kwangu mimi Simba na voice mimi yani wale ndugu zetu, kwa sababu kule kuna fukuto linaendelea kule chini ya kapeti yani. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana umesikia kuna ndugu yetu yule ambaye hapa hapa nadhani unamjua yule kocha ambaye umempeleka kule kwa mchongo, wamemweka kama kiporo. Umenielewa vizuri? Yule kocha maana muda wote taa nyekundu inawaka.
Robertinho unaona?
Huyo nakwambia Chiba sio Robertinho, yule ni Chiba. Yule ni Chiba. Umeelewa? Yule muda wote anaondoka. Umeelewa vizuri?
Naonana kule bwana.
Onana nani babu alikuwa anacheza na wewe timu wanacheza naye maana hata kushambulia washambulie. Hapo unasifuati beki si kutoka wapi sio. Lile beki kuna mtu bwana anaitwa Max, yani Max maana yake unajumlisha. Umeelewa vizuri? Yule mtu anatisha. Kidogo dogo hivi amepimwa yule ana kilo 46. Lakini shughuli yake sio ndogo.
Shughuli yake nzito.
Yaani shughuli mzito.
Wanasema Skudu Makudubela ni mchezaji wa Instagram.
Hapana, yule amesikia. Unajua ndugu zetu hawa Azam, sisi tunawapenda, umeona, ndio maana tunawapa wachezaji. Tumewapa na Fesali, tumewapa nani huyu? Tumewapa Bangala, umeelewa?
Bangala, yani Bangala yule.
Kwa wale ndugu zetu, maana hatujataka kuwadhalilisha. Tungetaka kuwadhalilisha wale walikuwa wanapigwa 10 au 8. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nadhani washasikia.
Ngushi bwana, Ngushi walisema Ngushi kama Mayele.
Nani? Ndugu yangu, nacheka kama kicheko cha Konde Boy.
Kitu pale.
Alafu bado mapisa mkono bado.
Tumepigwa.
Kwa Ngushi.
Ngushi anadondoka mwenyewe kama mzigo.
Subiri, njoo bwana. Tumalizie. Ngushi kama mzigo.
Yaani mipira karibu mitatu yani anadondoka peke yake.
Alikaa wanasema zile rasta kaachiwa na Mayele.
Ngushi muoga yule muoga.
Ngushi amemtia misumari bwana, soba vipi yani?
Yule muoga anataka kujifananisha na Mayele, umeelewa?
Ongea huku, ongea huku, ongea huku.
Nani kamtia misumari?
Anataka kujifananisha na Mayele, ndio maana unakuta anacheza kwa pressure.
Baba acha tu matatizo.
Hebu tupe wewe za ndani. Wewe umesema Ngushi anatoa misumari. Nani kampa misumari?
Aise, hata sielewi ile itakuwa wa Simba kwa sababu ashaambiwa ule Ngushi ni Mayele mtupu, au ndio? Hivyo sikia ni Mayele basi wakabidi wakamtia hivyo, kamtia misumari. Sasa bara.
Sio pale pale Yanga.
Simba baba aliyosikia Mayele basi wakaona tabu iko pale pale. Misumari baba. Sema Mayele mkongomani walikuwa ndio maana walikuwa muizi. Baba
Kwa hiyo unaonaje kiwango chake leo, aendelee kuwepo Yanga au baadaye aje?
inabidi asubiri, yani asubiri hesabu bwana. Asubiri hesabu, Ngushi bado. Ni mwanangu lakini kanikela leo.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.